Kulizunguka jiji la Nairobi ni ndoto. Mfumo wa barabara ulijengwa kukidhi watu 300,000, lakini unalazimika kuwahudumia watu milioni 4. Stefan Eboko ambaye ni Mkenya na kampuni yake anatafuta suluhisho la tatizo hilo.
I think everyone can relate to issues around being stuck in traffic. When you're stuck in traffic and you don't know why, and you actually spend more than a couple of hours every day, stuck in traffic, it can be very frustrating, one, also very stressful, and it's actually a waste of time.
Nafikiri kila mtu anaelewa matatizo ya msongamano wa magari, hasa pale unapokuwa kwenye foleni na ukawa hujui ni kwa nini iwe hivyo, yaani inaudhi sana na pia inapoteza muda.
Stefan Eboko anatumaini mfumo wa Ma3Route utatatua misongamano katika miji mikubwa kama Nairobi. Huduma hiyo ya mfumo wa kisasa wa wavuti na app ni bure kwa watumiaji. Ujumbe kutoka kwa watumiaji au kutoa sifa za madereva wa matatu.
We can just type in the name of the road that we're interested in, and the latest updates coming directly with the details for the specific road that we're interested in.
Tunaweza andika tu jina la barabara tunayotaka kwenda na mara moja utapata taarifa. Kwa hivyo inakuwa rahisi kupanga safari yako hata kabla hujaanza safari yenyewe.
So this way we can actually plan our journey beforehand, before actually leaving.
Kampuni hiyo ilianza mwaka 2012 jijini Nairobi. Kutokana na mapato ya matangazo, huduma zake sasa zimefika katika miji ya Kisumu na Mombasa. Kwa kupokea taarifa za watumiaji, huduma hiyo hutoa taarifa kupitia app na mitandao ya kijamii kuwajulisha watumiaji maeneo ya kuyaepuka. Misongamano mikubwa inaigharimu miji mamilioni ya dola, hivyo kubana fursa za kiuchumi. Mfanyabiashara wa teksi kama James Mbui asingeweza kufanikiwa bila ya taarifa zinazotolewa na app ya Ma3Route.
Nimekuwa na shida ya traffic sana. Beshte yangu akaniintroduce na hii Ma3Route na nimeona ina work juu jam imekuwa ikishikana, lakini ukiingia kwa hiyo app kuna vile inakusaidia, unajua venye utahepa jam.
App hiyo pia inawapa wasafiri taarifa juu ya usalama wa usafiri wanaotumia. Serikali ya Kenya imejiunga na jukwaa hilo kutafuta suluhisho la misongamano.
We work with them closely. And the reason we do this is we are working on our data and our system.
Tunafanya kazi pamoja kwa sababu tunazifanyia marekebisho taarifa zetu na mifumo yetu.
And this issue being all inclusive in terms of
Tunasisitiza kuwa masuala yanayohusu usalama ni wajibu wa kila mtu.
safety issue, everybody's we really take all the information we get and we are able to share it with our officers, the traffic department.
Tunapopokea taarifa na sisi tunawapeleka maofisa wetu pamoja na idara ya usalama barabarani.
Taarifa zaidi kutoka kwa watumiaji ni hatua nzuri kwa wasafiri katika miji na ishara kwamba taarifa hizo zinakubalika. Hivi karibuni app hiyo ilifikisha watumiaji 500,000.
This is a constant challenge.
Hii ni changamoto inayoendelea, lakini tunapata taarifa nyingi kutoka kwa watumiaji na tunatumia taarifa hizo kuboresha mifumo yetu ili kuhakikisha watu wanapata huduma bora.
It's not something that actually stops, but we were getting a lot of feedback from our users on a regular basis, and we use that to actually improve our solution and make sure that it actually serves them.
Misongamano inaendelea kuwaudhi wakazi wa Nairobi. Stefan Eboko na wenzake wanajibidiisha kutatua janga la misongamano katika miji.